Yes, unaitazama eNewz ya EastAfricaTV. Asante sana kwa umechuna, asante sana kwa Coca-Cola, asante sana kwa Airtel. Usikose mastori kibao kwenye eNewz ya EastAfricaTV. Ni pamoja na ukweli juu ya ajali aliyoipata msanii wa muziki wa Bongo Flava, namzungumzia Captain Tunda Man, lakini pia Mr Blue namzungumzia Kabaisa na maisha baada ya ndoa. Stori zote tunazo kwenye eNewz ya EastAfricaTV. Time ya KKM kutoka katika mitandao, na moja kwa moja tunamcheki nani? Shishi Baby, namzungumzia Shilole. Awali nilishai kuzungumza na Shilole kuhusiana na kuweka mapenzi yake siri, haswa pale anapokuwa na mahusiano na msanii mwenzake wa Bongo Flava. Issue yake na Nuh Mziwanda ilikuwa kubwa kinoma na ilileta drama kati yake na Nuh Mziwanda. Hivi karibuni amefanya mahusiano yake siri kinoma. Amekuwa akitoka na Nedi kwa muda mrefu na kama mwezi mmoja uliopita waliacha kupost picha, umeona bana, Facebook, Twitter na Instagram wakawa hawaonekani kabisa, MI missing in action kabisa. Ila anyway, hii ni picha mpya ya Shilole na Nedi, bado wako pamoja, only that they are keeping it down low because nobody has to know, right? Yeah man. Video nyingine ambayo ni KKM, ile video ambayo imetrend kinoma Bongo, inamuhusu huyu mtoto ambayo hii video ilipostiwa na Harmonize akionyesha huyu mtoto akicheza wimbo wa Bado wa Harmonize na Diamond Platnumz. Pia hii video imependwa kinoma katika KKM za eNewz ya EastAfricaTV, imetrend.
Ila mwenzako bado, mwambie bado.
Anyway, ni time ya shots back, tunarudi nyuma na kuangalia ni kitu gani ambacho kimetrend back in them days, na kuna issue ambayo ilibadilisha kinoma maisha ya msanii wa Bongo Flava hapa Tanzania, namzungumzia Mayunga kupitia Airtel Star. Unaona bana, au unaweza kusema ni Airtel Trace Star. Tuko nayo leo kwenye shots back ya eNewz.
Hii ni eNewz Short Back. Usiku wa kuamkia Aprili 20 mwaka 2015, bendera ya Tanzania ilipeperushwa kwa mara nyingine tena kwenye jukwaa la muziki la kimataifa baada ya Mtanzania Mayunga Malimi kushinda shindano la Airtel Trace Music Star lililo chini ya mtandao wa Airtel. Mayunga alipewa ushindi na majaji watatu akiwemo mwimbaji wa Marekani mwenye asili ya Senegal Akon, pia Judge Devin Stephens na mwimbaji wa Ufaransa Linsha. Kwenye hatua ya tatu bora, Mayunga alichuana na Jite wa Nigeria na Baz kutoka Congo Brazzaville. Mtanzania huyo alipokea ushindi kwa furaha iliyopitiliza kiasi cha kupoteza fahamu kipindi alipotangazwa kuwa mshindi. Kutokana na ushindi huo, Mayunga alishinda mkataba wa kurekodi muziki na record label ya Universal Music wenye thamani ya dola 500,000 ambayo ni takriban shilingi milioni 900 za Kitanzania. Hii ni eNewz Short Back.
Exclusive.
Unatazama eNewz ya EastAfricaTV. Asante sana kwa Airtel Tanzania, asante sana kwa Coca-Cola ambao wanatupa mashavu right now na kufikishia habari zote ambazo ni kubwa katika muziki wa Bongo Flava. Wiki iliyopita msanii Tunda Man alihusishwa na ajali kubwa ambayo ilitokea na msanii mwenzake alipoteza maisha. Ilikuwa ni tarehe 17 na ilikuwa ni weekend, so pamekuwa na story nyingi kuhusiana hii ajali na taarifa tofauti kutoka kwa watu tofauti. Tulimpata mtu ambaye anaweza kaizungumzia hii ajali in deep zaidi, Mariani. Huyu ni mwongozaji wa video hapa Tanzania na yeye anatupa hii side of the story.
Sisi tuko tunatoka kwenye show kwa saa 10. Tumeweza kwenye show, tuko tumepanga guest, hatukufanikiwa kulala, marehemu akawang'ang'ania turudi nyumbani. Umeona? Saa 10 tumetoka kama na nusu hivi. Ila baada ya nusu saa mbele ndio hilo tukio limetukuta, lakini mpaka tukio linanikuta mimi nilikuwa nimelala.
Kabla ya tukio kwa kukuta, kuna sehemu labda mlipita mkaongeza mafuta na unakumbuka chochote kiliendelea?
Ya baada ya kuongea, yani tulipita sehemu tuongeza mafuta baada ya hapo, sababu sio mbali tupotoka pale kwenye nini, kutoka guest mpaka kwenye mafuta kwa ni jirani tu. Tumeongeza mafuta ndo safari kuanza. Kwa baada ya nusu saa hapo ndo ikatokea hayo hapo. Tami mpaka nashtuka kwenye gari kwanza. Tayari kutajali ishatokea. Hapa mimi kilichonishtua zaidi shoti, gari kwa inapiga shoti, betri kwa limegusa kwenye bodi. Na mimi kiti cha marehemu, sasa mimi ndio niko nyuma ya marehemu nimekaa. Kwa kiti kwa kimenibana kifuani hapo. Kwa stoki pale nimekaa na gari inanipiga shoti, sasa nimeegemea kwenye bodi huko. Na gari simwali kwa limeshachenguka chenguka, kwa shoti inapiga hapa. Lakini kilichosaidia kuna watu pale kijijini wako wezi. Mtu akawa anaiba betri kule mbele. Ndio akasaidia shoti kukata, kwa sababu gari ilikuwa inaelekea kuwaka moto, ishaanza kutoa mamoshi mengi. Na huku shoti inapiga. Kwa baada kama dakika 15 mbele ndo akina Tunda Man wakafika, kwa sababu wao wako nyuma sana. Yaani ajali imetokea, Tunda Man anafika, watu washakufa tayari.
Kuna wengine wamekatika mkono, pressure ile akawa wanakimbia. Kwa hiyo nilikuwa nimebaki mimi na marehemu tu ndani ya gari. Kwa mimi baada ya kutoka mimi nikashuka tuna vifaa baadhi baadhi, lakini sikuweza kufika mbali na mimi nikaanguka vile vile, lakini sikupoteza kumbukumbu. Huku ndani wote nimechunika chunika, mikanda sasa imenibana huku kote huku na huku upande wa moyo huku unasumbua, kwa sababu ukilala mimi siwezi kuamka mpaka uinuliwe unajua. Na ukulala wenyewe kulala mpaka ujitupe, yani unaumia sana kwenye kulala.
Vipi matibabu, labda umepata matibabu sahihi na ripoti za madaktari zinasemaje, labda umeathirika sehemu gani?
Mimi upande huko kushoto ndani nakwambia majeraha majeraha lakini madogo. Umeona, na wengi imesababishwa na kiti. Kitu kama hivyo hapo.
Pia eNewz ilipata info kutoka kwa Marijani huyo huyo ambaye alikuwa anatuelezea kama ni kweli Tunda Man alikuwepo kwenye hiyo ajali, lakini pia zile taarifa tulizosikia kuhusiana na vitu fulani ambavyo vilipotea lakini baadaye kuja kupatikana. Vitu hivi vilipotea kwenye hiyo ajali.
Hiyo kitu sio sahihi kwa sababu mimi kwenye ajali, yani sisi kwanza tunatoka tangu Dar es Salaam tupo wanne, sisi tupo kama timu. Unajua Tunda sisi tumemchukua msanii ambaye tulikuwa tunamlipa. Sio kama labda yeye alikuwa timu yetu. Sisi watu wanne tu kwenye gari ndo timu. Tunda ni msanii ambaye tulikuwa tunamlipa tu kwenye show. Na hao hata sisi na show kwa sababu show haikufanya vizuri. Wao na wao lilipwa.
Tunda lilipwa shilingi ngapi?
Sikumbuki, lakini mimi nakumbuka payment yake inalipwa kwa sababu mimi marehemu tulikuwa nakaa naye chumbani. Na mimi kila kitu, sasa mimi ndo director wake marehemu.
Sio show ilikuwa ya percent.
Show hapana. Wao wanalipwa hela. Mimi na marehemu ndo alivyoniambia mimi hivyo. Sababu kila akitoka akienda kutoa hela mimi najua bwana imepatikana kiasi kadhaa. Wao kuna makubaliano yao kwa sababu Tunda tunajua tushafahamika. Na si walimchukua Tunda kwa sababu ya jina lake akafanya watu wafanye show.
Tunda anasema ameingia kwenye gari, nyinyi mlikuwa mmelala na hamwezi mkajua, na mpaka ametoka nyinyi hamkuwa mnajitambua.
Tunda si hatujakuwepo naye kwenye ajali kabisa kuwepo. Yaani hakuwepo na mimi mpaka ajali marehemu anakufa, hata mimi mwenyewe mpaka natoka kwenye ajali. Sasa mimi ndo mtu wa mwisho kutoka kwenye gari. Tunda hakuwepo. Niko mimi ndo mtu wa mwisho kutoka na mpaka marehemu anafariki namuona hapo. Mimi ndo kanibana marehemu pale namuona. Yupo kaegemea stendi namuona steering pale imembana kama ajali unavyoona, sababu ajali imepiga sana upande wake.
Na vipi taarifa tulizozipata kwamba Tunda wamefanikiwa kuchukua vitu vya marehemu na walifanikiwa pia kukamatwa na polisi na kuvichukua, hii ikoje na yenyewe?
Yaani vitu kama hivyo kidogo navyo, yaani unajua siwezi kusema Tunda au kusema nani kwa sababu kwenye gari la kina Tunda wapo watu wengi. Lakini hilo tukio nao lilitokea. Na hivyo vitu mimi ndo nilivibeba, makamera, malaptop, mimi ndo niliingia navyo kutokana na kwamba nilipata ajali vile vitu. Mimi nilikuwa najitambua, nimetoka naona begi la kamera ili hapa, nikanyanyua kutoka begi la kamera na laptop hatua mbili mbele nikaanguka. Baada ya kuanguka wao walipokuja wao, mimi vile vitu nikaingia navyo ndani ya gari. Baadaye jioni nipo wodini nimelazwa, nikawa nataka simu kwa sababu simu zangu zipo ndani ya begi la kamera. Nikawa naomba sasa, kila mtu anakwambia mara begi sijui limeibiwa, mara sijui imekuwaje. Sasa watu wanasema basi mmepona, vitu vya kamera hizo kawaida tu. Sababu kamera zipo mbili mule ndani. Max na 7D moja na lens zote tatu. Umeona? Kwa baadaye wanasema wa vitu havionekani, vitu vimepotea, lakini laptop ile bado ilikuwa ndani ya gari lile lile. Mimi nikamwambia nakumbuka laptop nimepanda nayo na kamera. Kwa laptop nimepanda nayo, kwa kamera ya hiyo ndio ilitupeleka sio hospitali.
Gari ambao walikuwa nao kina Tunda.
Ile gari yao ilikuwa na watu zaidi ya watu kama 9 au 8. Sababu kuna madensa Tunda na timu yake, mdogo wake, sio kaka yake, wale sijui. Kwa hiyo sikukumbuka hivyo, lakini baadaye baada ya muda kadhaa nakuja kupigiwa simu kwamba kina Tunda wamekamatwa Mikumi, wamekutwa na vile vitu vyote.
Pia eNewz haikusita kumtafuta Tunda Man, umeona bana, yeye ambao awali alihusishwa kabisa na hii ajali, na yeye pia atupe his side of the story, nini haswa kilitokea, na ana full story hapa kwenye eNewz.
Nikamfuata mwana Matuzo, Matuzo vipi mwanangu? Poa, mimi naona kama unahamahama barabarani. Kweli uko sawa wewe? Matunda mimi niko sawa, ila tu unaona wanangu hao. Sababu yako pana watu watatu.
Nyamaza kimya.
Wamelala. Sababu wote wako hawajalala, wote hawajalala. Kwa sababu yeye mwenyewe alilala kwenye gari wote, yani wote hawajalala. Sababu alikuwa na mmoja mdogo wake yuko mbele alilala. Nyuma kuna mshikaji mdogo mmoja Marijani pia alilala. Alafu na mshikaji mwingine hivi dogo mmoja piga piga chorus. Kama ile niambia nipige chorus da kama tukirudi naye pia alilala. Kama Tunda unaona wanangu wamelala. Kwa hiyo kama vipi wewe toka kule. Amia kwenye gari langu ili tupige pige story. Kwa sababu nahisi hao wamelala na mimi nimelala hivi. Na mimi hivi peke yangu kwenye gari sijalala. Naweza kuta chochote kinatokea. Nikamwambia basi mimi ngoja nihamie kwenye gari Kana kwamba mimi nahamia huku bwana.
Swala la kuendesha vipi?
Aina mimi iko yeye, aina mimi niko sawa. Ila labda uingie tupige story, kwa sababu nikimpigisha story haiwezi kuwa company, kwa sababu wengine wote waliobaki hapo wamefanyaje?
Company.
Wamelala. Ile ajali mimi nimeingilia kati. Na hakuna alojua, kwa sababu zaidi ya watu ambao kangamoko wale ambao kwenye gari letu, kwa sababu gari letu asilimia nyingi hawakuwa wamefanyaje? Hawakulala. Na mimi wakati naondoka na naenda kwenye gari ile bwana mimi nahamia huku bwana. Kwa mimi nimeama kule huku watu watatu wamelala, mzima ambaye yuko macho ni nani? Ni marehemu. Kwa mimi nimeingia kwenye lile gari la marehemu wakati wengine wamelala, sisi tunaenda nampigisha story katikati.
Umekaa siti gani? Nyuma.
Kwa sababu nilipofungua mlango nimegundua huku mwisho kuna mtu amefunga mkanda na mwingine yuko huko amefunga mkanda.
Ukawaruka ukakaa kati.
Vuka, yani nikafungua ule mlango, nikamruka tu ule mchizi mmoja nikakaa katikati. Nikamwambia mwanangu, kila kifika speed 120 punguza. Kwa tumeenda hivi hivi ghafla ndo sikia taa zimewashwa. Yaani kama full hivi, mpigwa full full kweli, kwa sababu ilikuwa kama saa 11, 12 kasoro, lakini kule kwa sababu jua linachelewa kuchomoza, kwa kama kiza kipo. Kwa hivyo ile full ile nikasikia mzinga umepigwa. Mzinga kupigwa kapigwa, yani alipokaa dereva kwa mbele kidogo. So mimi pia nikasinzia, naamka ile full ndio kama zinaniamsha, afu naamka na kutana ile. Mimi nikashika ile zile chuma ambazo mtu akikaa pale kwenye dereva akikaa na mtu pembeni kwa akikaa katikati vile, wakichomoa vile viti vile kuna kama chuma na baki hivi. Ya chuma ile ilivyoishikilia kiukweli ile gari kwa jinsi ilivyopigwa kule mbele, kwa sababu imezunguka mara hizi, imezunguka mara kwanza kwenye road pale pale, mara pili kaja kwa sababu ilikuwa barabara ilivyo na chini kidogo, yani haiko hivi, ilikuwa mwisho barabara kama na barabara inajengwa afu chini hivi.
Kwenye gari ulifunga mkanda?
Nakwambia hivi, ningefunga mkanda mimi unajua sijakata haina mkanda ile. Au si gari ile, si gari zote. Yaani mkanda umetoka, anayekaa kulia amechukua nani ile amefunga, na ukaa huku amefunga mwingine hivi. Kwa mimi katikati stand yangu ilikuwa ni kile kiti na kiti. Na lile gari lingepigwa kwa mbele hivi, yani mbele lingepigwa mimi ningetoka kule. Sababu ilikuwa sina ile gari limepigwa kwa huku pembeni kwa dereva pale mbele yake.
Pembeni.
Kwa hiyo gari limefanya kama kuzunguka hivi. Kwa mimi mbele nipo kati, tumezunguka na gari hivi katikati ndio kama limepaa hivi. Lilivyorudi limetulia.
Iko kitu sio sahihi kwa sababu mimi kwenye ajali Tunda si hatujakuwepo naye kwenye ajali kabisa kuwepo. Yaani hakuwepo na mimi mpaka ajali marehemu anakufa, hata mimi mwenyewe mpaka natoka kwenye ajali. Sasa mimi ndo mtu wa mwisho kutoka kwenye gari.
Sababu kuna watu watatu
Nyamaza kimya.
wamelala.
Eh?
Sababu wote wako hawajalala, wote hawajalala, wamelala.
Du.
Sababu wote wako hawajalala, wote hawajalala.
Tunda hakuwepo.
Mzinga kupigwa kapigwa, yani alipokaa dereva kwa mbele kidogo. Sasa mimi nikasinzia, naamka ile full ndio kama zinaniamsha, afu naamka na kutana ile.
Sawa.
Mimi nikashika ile zile chuma ambazo mtu akikaa pale kwenye dereva akikaa na mtu pembeni kwa akikaa katikati vile, wakichomoa vile viti vile kuna kama chuma na baki hivi.
Kama dakika 15 mbele ndo akina Tunda Man wakafika, kwa sababu wao wako nyuma sana. Yaani ajali imetokea, Tunda Man anafika, watu washakufa tayari. Kuna wengine wamekatika mkono, pressure ile akawa wanakimbia.
Kwenye gari ulifunga mkanda?
Nakwambia hivi, ningefunga mkanda mimi unajua sijakata haina mkanda ile. Au si gari ile, si gari zote. Yaani mkanda umetoka, anayekaa kulia amechukua nani ile amefunga, na ukaa huku amefunga mwingine hivi. Kwa mimi katikati stand yangu ilikuwa ni kile kiti na kiti. Na lile gari lingepigwa kwa mbele hivi, yani mbele lingepigwa mimi ningetoka kule. Sababu ilikuwa sina ile gari limepigwa kwa huku pembeni kwa dereva pale mbele yake.
Pembeni.
Kwa hiyo gari limefanya kama kuzunguka hivi. Kwa mimi mbele nipo kati, tumezunguka na gari hivi katikati ndio kama limepaa hivi. Lilivyorudi limetulia.
Baki na mimi. Baki na mimi. Baki na mimi.
Ebana, unaitazama eNewz ya EastAfricaTV. Asante sana kwa Airtel na mashavu ambao wanatupa right now, lakini pia Coca-Cola ambao anasisimua kinoma, anakupa mastori yote ya bongo, right? We gotta give a shout out to Kabaisa bwana, homeboy of course amefunga ndoa na bebi wake, namzungumzia Warda, na kwa sasa it's official. Baisa na mke wake walikuwa na watoto wawili kabla ya kufunga ndoa, so right now unaweza kusema kwamba Baisa is a hubby, right? Hongera sana kufanya hivyo, na sisi of course kama tunafuata nyayo zako, right?
Siku zote mi nawaambiaga watu kama mi nisingekuwa msanii basi ningekuwa mtu mmoja msiri sana. Huwa sipendi mambo yangu binafsi watu wayajue. Hata zile picha unazoona ni baadhi ya rafiki ndo wamezipiga wakaanza kuzitupatupa huko nini, wale watu wa karibu sana nilioalika. Kwa hiyo nikaona itakuwa vibaya wakisema watu wengine ikiwa mimi mwenyewe na ukurasa wangu, ndo nikaamua kutupia pale. Kilichonifanya nisiweke hadharani, mara nyingi sipendi kuweka hadharani maisha yangu ya ambayo yako tofauti na mziki. Sipendi kuweka hadharani.
So of course watu waga wanabadilisha mambo mengi kwenye maisha yao baada ya kufunga ndoa. Sisi tulipenda kufahamu, so baada ya kufunga ndoa, what's next for you Kabaisa?
Kuhusu mimi binafsi, kuna kazi ambayo nimerekodi na Alikiba na tumerekodi kwa Man Water, tayari tushaipika vizuri kabisa. Man Water bado kunikabidhi mkononi na mimi nije niwakabidhi wananchi. Na kuhusiana na BOB Micharazo, tayari tushachukua beat kwa Makochali na tuko kwenye kuandikia andikia, kwa sababu tunafanya nyimbo moja kila baada ya mwaka. Nafikiri na huu mwaka ndo ushaingia. Kwa hiyo tuko tayari, tuko jikoni kwa ajili ya kuwaletea kitu kipya kabisa.
Basically wasanii wanapoingia kwenye ndoa au kwenye mahusiano ambayo yako serious kidogo, huwa sometimes wanatajwa kwamba wana lack back au wanachelewa kidogo kwenye masuala yao ya muziki na sanaa, na sometimes huwa wanasema bana, akishaingia kwenye ndoa huyo amefeli kabisa. Hivi karibuni Roma alisema hatafeli. So Baisa, vipi kwako wewe?
Mi kwanza kuhusu kufeli kwenye mziki, hicho kitu kwanza mimi siamini, kwa sababu nimepata mitihani mingi sana kwenye mziki, lakini bado na survive. Ukiangalia nimeanza game nikiwa mtoto mpaka leo nina mtoto na bado nina survive, au sio? Na naweza kutoa mfano haraka haraka tu. Watu wengi wanasema ukioa sijui unashuka, lakini tunaangalia wasanii wenzetu wa Marekani, kina Jay-Z, wakina Snoop Dogg, wakina nani, ma legendary, wote ni watu ambao wana wake zao nyumbani na wanaendelea kufanya mziki. Kwa hiyo inatuonyesha kwamba mziki ni kazi, maisha yako binafsi hayahusiani na wewe. Alafu pia tukirudi hata Tanzania tunaweza tukatoa mfano wa haraka haraka. Mfano Mzee Yusuf. Mzee Yusuf ameoa mara mbili, lakini bado anadumu kwenye chati. Umeelewa? Kwa hiyo hii ni fikra potofu tu na ni fikra mbaya za kishetani kuamini kwamba ukioa unashuka kwenye game. Sio kweli.
Hakuna tena zinaa, hakuna tena matusi. Wazazi wanatupa baraka kimasomaso na mchukua haraka bila mashaka.
Yes, endelea kuitazama eNewz ya EastAfricaTV. Asante sana kwa wewe ambao umeshuni right now, of course in time ya stories za kimataifa, right? Mtoto wa Old Dirty Bastard ambaye kwa sasa ana miaka 26 ameweka wazi kwamba dakika chache kabla ya babake kufariki kwa cocaine overdose alikuwa anamwangalia babake akiwa anajitia madawa ya kulevya na kutumia of course bangi. Umeona bana, mtoto huyu ambaye kwa sasa ana miaka 26 alimpoteza babake mzazi ambaye alifariki akiwa na miaka 35, namzungumzia rapper wa Wu-Tang Clan Old Dirty Bastard. Na kwenye interview ambayo alifanyiwa hivi karibuni of course kuhusiana na masuala ya bangi, kwa sababu jana ilikuwa ni siku ya bangi duniani, Dogo anasema kwamba alikuwa anamuona na babake pia alikuwa anamlazimisha amwangalie akati ana get high, azina kati anatumia cocaine na bangi.
Father was on the other side. We had to sit in the little couch area. He said, sit right there, watch me get high. I used to smoke weed when I was younger, but this was different. My father doing it in front of me and looking dead in my eye.
By the way, Old Dirty Bastard alikuwa ni miongoni mwa wasanii wakubwa wa hip hop duniani na alifariki kwa cocaine overdose mwaka 2004.
My zoo niggas be all down by the flock, flock, flock. Ooh, baby, I like it raw. Yeah, baby, I like it raw.
Yes, tunadondoka moja kwa moja Uganda. Bebe Cool ni miongoni mwa wasanii ambaye hivi karibuni alikuwa akizungukwa na skendo ya kukosa visa ya kusafiri kwenye baadhi ya nchi Marekani, lakini pia Ulaya kwa ajili ya show kubwa, yeye pamoja na Bobi Wine. Well, mke wa Bebe Cool, namzungumzia Zuena, amefunguka na kusema kwamba mume wake kwa sasa hahitaji ile visa ya Marekani kama ambavyo blogs nyingi zinaripoti, kwa sababu tayari alishagonga visa, anayo na haija expire, so anytime akiamua kufly ana fly away. Namzungumzia of course msanii mkubwa tu wa muziki wa dancehall kutoka Uganda, Bebe Cool. Hii ni eNewz ya East Africa TV. Stay tuned for your favorite segment.
So let me tell everybody, I'm so in love with this African girl. I'm so in love with this African girl. I'm so in love with this African girl. She's a beauty.
Yes, it's your favorite segment on air right now. Cheche, na leo kwenye Cheche tuko na msanii wa muziki wa dance kutoka hapa Bongo, namzungumzia Charles Baba. So it's time for Cheche.
Ukitoka wanakusema, wananyosha vidole kokokokokoko, kiguru na njia kwa Papa Musofe, wanakwenda kuchonga maneno nionekane sina maana.
Jamaa huyu ni kijana mmoja mzuri sana, hana matatizo. Nafikiri huwa tunashirikiana kwa mambo yote yakitokea, na huwa anapenda kukaa na vijana wengine kama sehemu za pale grocery kidogo, wanapumzika, wanaongea. Naona hata mimi nimewahi kuongea naye kama mara mbili kiheshima. Ni mtu kijana mmoja ana heshima sana.
Mwambia labda kujihusisha na kibiashara tu ambacho nitakachomshauri mimi.
Kuna vijana wengi wako mtaani, angejaribu nao akawaingiza wakawa wasanii, ili tukapata wasanii wengi zaidi.
Kwenye vipaji vya chini na sisi tupande, at least hatuwezi kumfikia, lakini tutakuwa kidogo na sisi tuko kwenye kiwango.
Sema wanaume anajichanganya na upenda kukaa na wanaume wenzie na akaongea na vijana vile vile, akaongea akawapa historia vijana, anaweza na huwa anafanya hivyo, lakini si wanawake.
Tunamuomba ajitahidi kujichanganya na sisi wenye vipaji vya chini ili na sisi tuweze kutoka kama yeye.
Nitaka kumwambia tu kwamba ajitahidi katika kukaa na wenzake vile, azidi kuwaendeleza.
Ajitahidi huku mtaani anyanyue kijana mmoja angalau mmoja wawili, naye aingize kwenye bendi yake.
Usimkamate lofa, utamkosesha hesabu.
Bana, Coca-Cola wanakupa nafasi ya kuenjoy the best drink ever na kusisimuka na msisimuko kutoka Coca-Cola. Lakini pia Airtel right now wanakuambia usikubali mtu akupimie chochote ambacho unatumia kwenye simu yako, kwa sababu wewe una nini? Unajipimia, right? So jipimia tosha right now kutoka Airtel. Asante sana kwa ambao umetazama show. Mimi naitwa Sam. Asante sana kwa Coca-Cola na Airtel. Ni time of course ya nini? Ni time of course ya Hala 5 yo. Unatuma picha, unatuma video kwa ajili ya Hala 5 kupitia 0787633313 faster, afu utaona picha yako na video zako on your screen, and that's how we roll. Mimi naitwa Sam Misago, mpaka tena later. Bana, ni Hala 5 yo.
Is all Mikiano Bian time comedy PM Zadon Ariba Rasta ni Kukiri Ankora naye. Simi Asai unaangalia eNewz na wanangu wote, au sio? Don't miss Fireban.
Oh, I hope you're doing good family. eNewz nianze sasa. It's Karim hapa kutoka Goms, Hala 5 kwa JP akiwa Goms, Said Sangama, Hussein Habibi na Belinda Mushongi. Hala 5 naitwa Athman Mwinyi wa Oyster Bay Dodoma. Tano zangu kwa ndugu zangu wote waliopo Dar es Salaam, pia best friend wangu Mudi wa Arusha na washikaji zangu wote wa Dom. Naitwa Laurent wa Temeke, Hala 5 kwa Sina, Dito Shimba na baba yangu Hala 5. Imeisha hiyo. So endelea kutuma picha na video kali kwa WhatsApp na kwa email ya enews@tatv.tv. Till tomorrow, bye bye. Ni Jamal the point 5.
Eyo eyo, wananiita Fadhira Juma aka F Babe. Niko na dogo langu janja hapa Nance Sarota.
Chuchu Hans.
Eyo eyo, tunapenda kuwapa shout rafiki zetu. Wa kwanza anaitwa Haji Kwirasa, anapatikana pande za Tandika pale. Wa pili anaitwa Robert, anapatikana Kunduchi Beach. Hello bye.
eNewz.